Turn to the person seated next to you. Tell the person seated next to you, do the patia high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Oh, even if they don't look like it right now. First of all, I'd like to congratulate everybody who came for Kids Festival. How many came for Kids Festival? Clap once if you came. Now, those are the parents. We need to clarify here. It was a kids festival, not a parents festival. Parents were fighting with kids. Ngoja kidogo hii wajua siku zetu. Wacha nisiredi kidogo. It was parents free, kids 500 shillings. Wazazi walitokea wajua mimi niko na watoto watatu lakini wako ushago, lakini nikaona wacha nifike. The parents were there. Now, finally, when the event was ending, there were announcements. Kuna watu, by the way, it was amazing. I appreciate you. Thank you so much for support, for coming to the Kids Festival. Now, there's something that happened after the event. Event is over. Now, announcements. Watoto wamepotea. It was very clear to know a child from Westlands and Eastlands. You know, they had wristbands. My name is Kevin. I'm looking for my mom. Her number is blah, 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 blah. I'm waiting right here. And the baby waits. Now, watoto wa Eastlands. Ah! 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 So relax. Ah! You take a sweet unapatia. Ah! Ah! Anafungua. Anakula. Mm. Mm. Anatafuna inaisha. Ah! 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 Unamuuliza unataka nini? Sweet ingine. Ah! Ah! Now. Unataka maji? Mm-mm. Soda. That's the way it was, by the way. So thank you so much, those who came. All right. Second thing I need to appreciate today, United States of America invited our president. Finally, they realized Kenya is the best place in the entire world. Wapi nduru ya Kenya usio? But I have a bit of a problem here. I know the president went there now. Vitu zile alienda na tulimtuma kama serikali. I didn't know I was going to live to see our president do this. Did you see the president? Kwanza kujipiga maselfie. Cha. Did you see this picture with Akon, our president? How cool is that? Isn't he the coolest prezo? Wapi nduru ya prezo? It's cool like that. So, and then they exchange numbers. I don't know alikuwa akiongea ni labda alikuwa akicheza Lonely Cindy or something like that. You know, yeah. Mi ndio mtoi wa Jomo. That was my... I don't know what they were discussing. And I had to think as a comedian. If it was Kibaki. Wewe soga huko. Sinikaribie sana. Mtu anaweza chabagwa makofi bure juu yako. Kaa pale na mimi nisimame style hiyo hiyo. Na wewe basi piga picha. Usiniguse. Let's appreciate our President Uhuru Muigai Kenyatta. We love you so, so much. Now let me tell you one thing. You're the luckiest team to come to the show today. You know why? Today, no guest, just comedy. I'll see you. Why, what?
Oh, thank you. What's up? What's up? Watu wa Nyanza, what's up? You know, there's one thing I like about ladies. When a lady calls for a breakup, she means it. Anakuanga ame decide, na decision yake ni final. Na akisema, "I'll never talk to you again," hatawahi kuongelesha. Hata kama ni kwa chat kuja like, "Hi, you've been hurting me a lot, and from today it's over between me and you. Don't talk to me, I'll never talk to you again." Then you're like, "Okay." Hata iongea after that. Mwanaume pia urisk call for breakup. Lakini anakuanga kutest waters. Kuona kitu dem atasema. That is what after amesema hata haikuongelesha ni yeye endeleza chat hata after breakup. Hello. Hi.
You've hurt me a lot, and from today I want to say you cease being my girlfriend. Don't talk to me, and I'll never talk to you again. It's okay. Because you've been hurting me all day long. You cannot be treating me like trash. Silence. For real, I loved you, but I don't like the way you're treating me. Silence. Hey, are you there? Talk to me. Oh, so umeamua ni text hauta reply. Na unajua relationship zote huanza na give me your number, I give you mine. We exchange contacts. Have you ever realized dem akiomba chali mwingine namba ya dem, yeye hupewa haraka sana? Johnny, nisaidie namba ya Steve-O. Nisaidie namba ya Achieng. 0715 111 000. Wacha udem akuje aombe namba ya mwanaume mwingine. Mwanaume ufeel jealous, sasa lazima achomee mwanaume mwingine picha. Steve-O, nisaidie namba ya Dennis. Ule mwenye aogangi. Na unajua hakuna feeling poa kama kutafutwa na dem. Ukuja uambiwe kuna dem fulani amekuongelea. Bana, kuna kuanga na discrimination. Mtu akiongelewa na dem msupu, yu furahia sana. We boss, nakwambia leo Shiko amekuongelea. Shiko, uko serious? Ameniongelea na alikuja leo topic ati ni yeye alikuwa anasema aje? Alikuwa jifanye wewe ni yeye, jifanye wewe ni yeye. Wacha mwanaume atafutwe na dem nyaka hivi. Na sijui kwa nini mademuka hivi ndio uringa vile wao wako ni wasupu. Yeah, I'm cute. So kuje mtu na sijui kwa nini Dorcas wanaitwanga Dorcas wengi. Wewe Johnny umetafutwa na Dorcas, wacha atafute marika zake. And I don't know if you've ever realized kuna watu fulani wakiambiwa waombe kwa kanisa, watu watakuwa tu wanacheka tu kwa prayer. I don't know kama ume notice. Watu wanashinda wako juu unapata there are some problems that not a single prayer can help. Unapata pastor anakuja anasema, church, I want three people to come help me. Let's pray together and remember mchungaji Daniel alivamiwa na wakora, alafu saizi ukiangalia vizuri alivamiwa na wakora. Alivamiwa na wakora na wakampiga hata kichwa sahi amefura, amepigwa Lastoplast. Mtu wa kwanza anakuja naomba vizuri. Tunakushukuru Baba, na ukumbuke sana brother Daniel alivamiwa na wakora na wakampiga hapa kwa kichwa yake, amewekewa Lastoplast. Amen. Ule mtu akipewa prayer aombe unadhani anamchekeleanga. Baba, katika jina la Yesu. Brother Daniel alikuwa akitoka kazini akapatana na wakora ambao hawakucheka na yeye. Alijaribu kutoroka lakini wapi, huwezi na yeye. Papa ulimuumba na kichwa moja lakini ukiangalia ako na kichwa nyingine kanakuja hapa. Katika jina la Baba, amen. No. Sasa kitu ni mama sana. When I watch TV, I like more analyze points fulani. Na kuna kitu niliangalia vizuri. Ukiangalia movies za USA ama Afro Cinema, utapata kuna places wanakuwa na slow motion. Yeah? Na kama kuna slow motion unapata mpaka hata vile mtu anaongea, anaongea in a slow motion. Huh? Kwa mtu anakimbia. Mama, those thieves are go caught up with you. Run. Sasa Tanzania pia wanajaribu wao hutumia slow motion. Lakini slow motion zao ni acted. Unapata mtu ako slow motion lakini sauti ni ya kawaida. Shimleta utashikwa na kuambia wewe. Toroka, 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 nakwambia utashikwa, toroka.
And in Tanzania wanapenda sana kutumia Swahili sanifu. Yeah? Like what you want, your needs, what you wanted to be ni tako lako. Unaona? Like, yeah. Let me give you an example. Or ulitaka kuwa nini ukiwa mdogo? Just something.
Nurse. Ulikuwa na tako nzuri.
Wewe ulitaka kuwa nini ukiwa mdogo?
Engineer.
Engineer, tako lako lilikuwa ngumu.
It's been my time comedian YY, and I love you all. All right. Hey. Hold it. Give it up for YY. Now, let me tell you something about YY. Why? Where is he? Give it up for YY. Now, YY travels 350 kilometers every week to come and be part of this recording. All the way from Oyugis. Let's give it up for YY. Now, Jesse told you about dancing. I'm worried where our dance styles are going because zamani ilikuwa ni twist. You remember twist here? Twist, si ndio? You know, hiyo just a story. There's no dancing. It's a story. Dancing is bada. Sasa nilikuwa kwa matatu the other day. The dancing style you're dancing nowadays. What's the name of that song? What? Akia. Ngoja. Wanafanya pula. Na ngoja chorus. Wangaje wanakora. But how do you dance like? Hey! Where is the girl? Where is the girl when you're dancing like this? Is she squatting also? Was it
Watch out for this. Watch out for this.
How many songs will you dance to? And now I'm worried the next dance. You know that came with Groundy, that dancer, sindio? Groundy, a whole family. You know when you used to take pictures, ilikuwa unasimama. Christmas. Cha! Groundies. How do you take groundies as a family? Your father is here. Pick up. I'm worried the next dance style itakuwa groundie dance style. DJ. Na itakuwa dance style. So where's your lady when you're dancing like that? The next one itakuwa the warm side. You know, I miss the days when we used to shuffle. I don't know how to shuffle here. Who knows how to shuffle? Come over here. Okay, let's go, DJ E. Oh, yeah. Atinini. Atinini. Go. Hey, hey. Wapinduru ya Omega One. Hawa ni wale walifanya Kinjeketile Ngwalia. Watu wamezidi. The whole night you na unajua, guess what? This is the time his style imefika Tanzania. All right. Now I need to teach you another one for Cracker. Let's go, let's go. Kuja, kuja. Come. Are you ready? So how am I supposed to dance with you? The whole night, when am I going to touch her? Hey, give it up for vijana wa jana. That's good. Kwa raha zetu Mama Sani. Magongo bovu. Give it up for Zeddy. I'll see you.
Zile vitu wanaume wanafanya to go through aki tuwafurahishe. I swear ile siku nitapata bwana, mtawahi niona nikivaa hizi. Hebu just imagine juzi hizi viatu mimi buy kwa hoka. Juzi nimeenda kubuy pale Muthurwa. Kuvaa tu mmoja hivi nikasikia kanjo. You can imagine hoka hataki kuniachilia nisihepe na heels. You can imagine nikiwa na heels moja na kimbizwa mpaka River Road. Ai woye, kai goja, goja. Surely wanaume. Si mpende tu mademu once, tuache kusumbuka hivi. Kama kuna kitu mimi hupenda kwa hii maisha ni wanaume. Juu mwanaume ananga attitude. Mwanaume ana mahati. Hapo wanaume mnasema aho. Kitu kama hiyo. Mwanaume ako tofauti sana na demu. Unajua wanaume wakumbukangi na wajuangi kitu yoyote. Yeah, mwanaume unaweza stukia tu ameingia washroom za mademu. Yeah, alafu anapata mademu wanajiangalia kwa kioo. But ile nduru atapigiwa na mademu ni kama amewapata uchi. But ebu demu wewe usahau uingie kwa ya wanaume. Yeah, wanaume akiukaribisha mtu poa. Madamu umetutembelea. Eh? Haya, karibu, anakusongea. Karibu jisaidie hapa. Na ni kwa uraino. But mimi hupenda wanaume venye ukua juu mwanaume akienda place yoyote lazima awache jina. Akiwa university lazima aandike kwa wall, John Chege was here. Mwanaume anaenda cell, anaandika kwa wall ya cell, Manshei mwenyewe. Wanaume, mbona hatujaiona kwa lodging John Chege was here? Unajua dem akipenda huwa amependa. Na ukiona dem akikupatia handbag, si ati anakupenda, anakutrust. But wanaume, mi hujiuliza, hakuna siku mtatupatia wallet tubebe? Eh? Yeah. Yeah, it's only in Kenya una work hard kupata pesa yako, but kuna mtu tu pale anakupangia venye utatumia pesa yako. Sasa hii ile kitu imewaleta hapa ni pesa yenu ndio inawasumbua, si ndio? Mwanaume unakunywa one for the road, ya pili ya kupata confidence ya kuface bibi, hii ya tatu ni ya mabachelor, ya kuogopa giza, baridi. Yeah. Alafu mtu unapata tu mtu, kama kuna kitu mimi nachukia, sikunywangi pombe, mimi hukunywa maji, but kama kuna kitu mimi nachukia ni ile alcohol blow wanaekanga pale. Unafika hapo alafu anakuuliza, mzee umepitisha mbili? Ni yeye alikununulia. Ati mzee umepitisha mbili. Unajua mimi najua sheria ni mtu mwenye amebeba pombe ndiye anafaa kushikwa. Sasa wewe umebeba na kichwa yako anakuuliza nini? Shukrani.
Itakuwaje? Let me tell you something. Hii mambo ya kunienjoy na kichwa kubwa lazima ishe, by the way. Hii ni trademark, by the way. But I have to say this. I like the way international media cover their news. And when I saw our President Uhuru Kenyatta akifanywa interview na Richard Quest. It was so professional. You know, those guys, there's a way they are even not when they're covering live events. Unaona jamaa wanaenda wako Gaza and sema, oh my goodness, we are here live at Gaza and I'm telling you it's going down. I'm telling you, people are killing each other here. This anappoint jamaa, this guy that you can see here, this is a suicide bomber, is about to explode any moment from now. Ladies and gentlemen, oh my goodness, look at this guy. He's just been shot at his leg. And as you can see, it's very painful. Is it painful, sir? Yes. He has confirmed that the shot is what was very painful. I have a feeling that those guys will be given the contract by the Almighty Father Mungu wakave the judgment day. Upate jamaa ako hapo ako, oh my goodness, the day that we've all been waiting for is here. The judgment day. We are covering this event live from the mountain of Golgotha. And Jesus just arrived 30 minutes ago. He has started doing He started doing all he was supposed to do. And unajua anapenda kujifanya sana vile anakuexplainia. And let me take you through this process. Let me tell you what's going to happen today. We have two books here. We have the book of the, we have a black book and we also have a white book. Now, if in the white book, you're going straight to heaven. And if in the black book, you're going straight to Satan. And Neils Justin says that the black book, Ocampo has just been Ocampo to be confirmed to be in the black book. And also there is a lady here, I guess, I hear she's from Kenya. And she's a white lady, but she has a black picture. Oh my goodness. Vera Suduki. Vera Suduki. Oh my. Hiyo siku naingoja. Unajua baada siku ya mwisho, hebu nipe simu yako boss. Nisaidie simu yako. Yako ni zile za. Yeah. Siku ya mwisho unajua majamaa watakuwa wamepanga line hivi. Wamepanga line, na unajua Wakenya vile tunapenda kupigana simu. Sasa tumepanga line, unasikia jamaa anapiga pesa. Ni aje buda? Washaanza. Nikuulize, kuna mansion kama ni story tu tunapigiwa wangu tu. Watu wanaingia ndani eh? Na nikuulize, watu wa Masaku 7 wanaingia. Siku ya mwisho naingoja sana. And you know there is something that I must say. I like, unajua Mlolongo, the reason I love Mlolongo is because Mlolongo kuna kuanga na drama mob sana. First of all, kuna uncle yangu pastor. Anaitwa Pastor Mutiso. Mutiso anakuanga na ubaguzi mpaka church. First of all, vile anaombeanga mademu warembo, first of all, ni tofauti sana na vile anaombeanga wale mademu wengine. Sitaki kusema sura mbaya, hiyo sura ingine opposite. Mutiso ataingia church, ako character. Roho inaniambia. Na sijui mbona lazima arudishe voice yake. Roho inaniambia kuna mwanadada ndani ya kanisa ambaye amekuwa akisumbuliwa na ndoto. Tafadhali, kama umesumbuliwa na ndoto, njoo nikuombee. Jifanye wewe ni, okay, wewe ni dem mrembo. Sasa demu kama huyu anamkujia. So nikisema hivyo ukuje, sawa? Okay, lazima ukuje. Wacha ujinga. Roho inaniambia kuna mwanadada ambaye amesumbuliwa sana na ndoto, tafadhali njoo nikuombee. Akimspot maka anamkujia. Mungu amesikia maombi yako. Mungu anakusikiza mwanadada. Wacha nikueleze, kitabu cha Zaburi 4 kinasema kwamba Mungu amekuwa akikusikiza. Kanisa, huyu mwanadada ameponywa. Tafadhali enda ukae chini. Maka anamrudisha, keti chini. Sasa jifanye wewe sasa ni hiyo sura ingine. Jifanye tu, sawa. Sasa anaingia, anasema roho inaniambia kuna mwanadada ambaye amekuwa akisumbuliwa, hajapata mwanaume kwa miaka 10, wanaume wote wanamkataa. Mungu amekusikia, tafadhali njoo nikuombee. Tunakungoja ukuje. Simama hapo. Umeponywa. Keti chini. Keti chini. Unabishana na Mungu sana. Itakuwaje?
Thank you. Still to come on this show.
She replied, I'm in the toilet. What should I say?
Mtu akikata pancreas inakuwaga na repair.
Okay, are you ready to that show? Ladies and gentlemen, all the way from Uganda, the funniest man in East Africa, Nairobi, Kenya, show your love for one and only Salvador. Get on, Salvador. Salvador.
Yeah.
Salvador.
Sure.
Salvador. Salvador. Alililililili, Salvador amefika Kenya. Alililili.
No!
Wapi nduru ya Salvador?
Yo, man, what's up?
Welcome to Kenya.
Thank you, man.
Tubonge, tubonge.
The dance, I will send you the invoice later.
Please, please, please.
What's up, Nairobi? So good to be. I'm dedicating this show to all the independent women in the building.
Yeah. If you're independent and you have real hair. I don't know. You black women, you black men, you make it hard for us men to be romantic. You know, a white woman can tell the husband, honey, rub your hands through my hair. And then he rubs and it's all smooth. Black women, I dare you to tell your man that. You try to tell your man, rub your hands through my hair. All you feel is pothole hump, pothole hump, pothole hump, pothole hump. Those weaves of yours are... Have you ever seen, some of you even put on those weaves so bad? Have you ever seen a person, they put on a weave so bad that when they call her and she turns, the weave remains in the same direction? You're like, Maimuna, eh? But it's so good. I love our women. They are hustlers. They are hard workers. Just clap for yourselves. It's so good. Yeah, unlike my women, you know, I come from Uganda. You know that country which owns Migingo? Yeah. Hey, it is yours. It's yours. Okay, the water is ours. But I like talking about where I come from. You see, I've done so many shows with so many African comedians. I've been blessed and we have traveled. And every time we go, every comedian who comes on stage and say, hi, my name is Apororo. I'm from Africa. I'm like, eh? So one time we were doing this show and this guy came and said, hi, my name is Apororo. I'm from Africa. I told him, dude, we are in Rwanda. That's why for me, I'm proud of where I come from, Uganda, a village called Ombokolo. Unlike you women, you Kenyan women, you are very good. You are good to compliments. When somebody tells you you're beautiful, you're like, oh, OMG, LOL, XOXO. In Ombokolo, you tell a girl you are beautiful, she'll ask you, who told you? They're the kind of girls you say, oh my God, I love your hair. She says, which one? You can't be romantic with a woman from Ombokolo. You tell her, you know, you try to be like Shakespeare. You say, baby, tell me something sweet in my ear. She'll be like, you want what? Something sweet. Okay, glucose. They are not romantic. One time I sent her an SMS. I told her, baby, if you're singing, send me the song. If you're in the kitchen, send me the aroma. If you're crying, send me that tear. She replied, I'm in the toilet. What should I send? Women in Ombokolo, very terrible. They are not good to compliments, I'm telling you. The problem started from our education system. You see, in school, English was a problem. English was a problem. Like question tags. Like when I say I am coming to you, what's the question tag? Hey, it's a wrong number. It's a wrong number. I'm very sorry, I didn't know. But Churchill will translate for you. Like question tags. Like we had one student particularly, was called Labeja. He was terrible with question tags. One time he came to class and he was smart. The teacher said, wow, Labeja, you are smart. He said, aye, aye. The teacher said, no, Labeja. Okay, I want you to add a question tag to the following statement. Okello is going to get mangoes. He said, okay. I add what? You add a question tag to the statement, Okello is going to get mangoes. He said, let him go. The teacher said, no, Labeja, what's wrong with you? Don't you know English? He said, I know. He said, okay, the same statement. Okello is going to get mangoes. Reconstruct the sentence without changing the meaning, but beginning with the word mangoes. Labeja said, but that is simple. Mangoes! Okello is coming for you. But our teachers are also not serious. You remember, you know how teachers like teasing people.
Teacher came to the class and, students, behind my back, I'm holding two green fruits. What are they? Student put up there, yes, John, mangoes. Said, no, they are green apples, but I like the way you are thinking. Okay, class, now I'm holding two red fruits. What are they? Red apples. Said, no, they are tomatoes, but I like the way you are thinking. Labeja was confused. He put up his hand. Teacher said, Labeja, what's the problem? He said, in my pocket, I'm holding something long and hard. Even before you asked the question, the teacher was like, Labeja, you are stupid, you are a pervert, you are spoiling your friend. He said, no, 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 it's a pencil, but I like the way you are thinking. Let me tell you, you see, like Uganda, when you're a celebrity, you know, we are very few. When you're a celebrity, companies want to use your face for their brands. They call it brand endorsement. So we're invited to do this advert for a beer called Club Beer. And the slogan was tastefully different. And all we had to do was to sit, drink the beer from the glass, and say, ah, oh, Club, tastefully different. As simple as that. Now, you know when you have just arrived on set and you're a celebrity, you don't want to talk to anybody apart from the director. You know, you arrive and the askaris are like, oh my God, Salvador. That's how they call me. Salvador. You're like, yeah, yeah. So the director comes and says, so, you guys, you know the script? It's a guy. I was about not to do that advert because the police was there. So, Salvador, you know, you are, you know, I'm so excited, you know, oh my God, I can't take it in. Okay, so you know the script, right? We're like, yeah. You know you're the celebrity. So it's simple, just look into the camera and you smile, you drink the beer and you say, oh, you know the script, okay? So I'm not going to tell you much. You say, cool. Are you ready? Yes, we are. Makeup? Okay, let's do the first take, okay? Okay. Take one. Lights. Camera. Action. Oh, Club. Tastefully different. And the director is like, OMG, like LOL, like Elma. Whoa. That was brilliant. That was brilliant. Like, you know, let's just do one more take just for consistency. Now, in Uganda, for us, we don't use props. We use the real product. Take two. They refill the glasses. Woo. Lights, camera, action. Ah, oh, Club. Tastefully different. Director was like, not as strong as the first one. Salvador, you look so serious, yeah? Make it look believable. Make it look like you're enjoying, okay? Okay. Now, whoever said alcohol consumption can be harmful to your health forgot to include that it can be harmful to your speech. Take three. Lights. Camera. Action. Ah. Club. Sex free. Breastfully different. The director was like, no, it's tastefully different. Let us just do one more take. So that we call it a wrap. Now, the people who came with swag were greeting everyone. Askari, how are you? I like your gun. Does it have bullets? You're doing a good job. Okay, let's do this final take and we go. Okay. Take five, lights. The lights are, I can see the light. Camera, hold on. Which camera do we look into? This one?
So no, look into the main camera. Okay, don't shout at me. Okay, let's do this second we go. Lights, camera. We look into this camera. Action. Oh, sorry. What was the name of the bee again? Thank you so much, ladies and gentlemen. That's my time.
Introducing Toto's Corner.
Welcome to Kids Festival to August 2014, where kids are having fun and fun and more fun. It is amazing. What's your name?
My name is Bakita Wanjiru. I'm in class 3.
Why do you like the hula hoop?
Because I like hula hoop because it helps me have strong bones and grow healthy.
That was Makita, the hula hooper. Let's see who's next.
My name is Ryan Mwenda, the digital boy. I'm 6 years old and I'm a great boy comedian. Manze, tumeongoja hizi laptop hadi tukaanza kumea ndevu. Cheki tu, cheki mtu wangu, cheki.
Hey,
Walituchocha ama siko. I hope ni laptops na sio lollipops.
hey, Ryan.
Today is the best day ever. I have never experienced this day. The Kids Festival is the best where parents can take their kids.
I had a lot of fun. I bought some stuff. This is a good day and it should come every day.
We're having a good time. The music, the food, the Mr. Preet, it's all fun, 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 fun.
We went to the slide, and you should try this big slide. Yeah, it's very fun.
And the games that I like were the bouncing castle, the swims, and others.
The event is lovely from the organization, the security. There's plenty of activities for kids. We've been swinging, going up the castle, coming down, and of course there are so many concerts, there are musicians, and there's so much to sample.
Haya, now Simba Cement joke of the week. Hey, hajatuma jina but tuko na namba yako. My husband told my 4-year-old son that he beats him because he loves him. Yesterday, my son hit the father on the head. When asked why, my son answered, "Dad, I just love you." Okay, now whoever you are, umeshinda 10 bags of Simba Cement. Yeah, and remember, ukitaka kushinda, just send your funniest joke to 20505. 2050.
Thank you very much.
And the most amazing thing about Simba Cement is the fastest drying cement and the fastest selling cement across the country.
Yes.
And let me tell you, kama una mjengo, kama unajenga Simba ama unajenga one bedroom ama two bedroom, make sure you use Simba Cement.
Yes, Simba Cement. Sementi ya kukauka haraka. Hiyo mtani.
Ati barua yangu nimeona niimbe, nimeona niandike.
Wewe. Asante DJ. Hello, hello. Ah, Karen. I miss Karen. I miss Karen. By the way, do you know kitu inatumanga Wahindi? Wahindi nimefanya research nikajua Wahindi pesa huwafuata, pesa huwatafuta, pesa inawapa. Because what they do, Muhindi anafanyanga kazi one month. But katikati hiyo mwezi ana make sure kuna wiki ya prayers. Hata ukimuita deal ya 10 million akiwa kwa temple, hawezi toka. Watu wa Kiambu mnajua kwa nini sisi pesa ukimbizana nazo? Zinatuonanga zinatoroka. Si fanya biashara mpaka tukiwa kwa church. Kamzeka kwa church. Ni Getheji. Alo Getheji. Shuma zimeingia. Washa nikuje ni hesabu. You know, in Karen, hata mkiona shida kwa OC for example, unajua operation kwa kitu hard sana kutake kwanza kwa family. Kuna day tulienda sister yangu kwa operation room, sisi tuko hapo nje. Daktari alitoka na very positive news. Hello, Dr. George. Yes, the operation was successful. Everything went well. Though some complications here and there, but everything is okay. I just want to deliver the good news to the family. Akakata. Mtagoja mwambie ni good news. Daktari wa Kiambu utoka so casually. Aro Doati. Mtu akikata pancreas inakuwaga na repair. Haina. Sasa tabia familia nini? In Kiambu, hospitali za Kiambu ndio unakuta daktari anakutibu na simu. Akijui kutibu unaingia. Kama mimi nimeenda Karen nimepimwa, alafu daktari akaniambia I have to pay 500,000. So nikaenda Kiambu juu ni cheap. Nikakuta Njoroge Muturi. Nimepimwa na nimeambiwa niko serious. Wamekulipisha pesa ngapi? Nikamwambia 500,000. 500,000. Na mataga ni 100,000. Kijana usiangalie kifo, angalia account. Angalia account. Sasa nikamwambia daktari hapana. Kijana, yani naona una kichwa mkubwa, nafikiria ni ya kufikiria. Kumbe unatumia kichwa kubeba meno. Nikamwambia lazima nifanyie operation ako. Okay, sawa. Hadi ulale pale tukufanyie operation. Nikamwambia mnanifanyia na nani? Doati. Sasa nikiwa nimelala napigia Nduati. Doati, tuko na customer 200,000. Haya, akaweka simu. Acha nikuweke loudspeaker tuanze kazi immediately. Akaweka loudspeaker. Haya, Doati mtu amelala. Ati atoe nguo, unaambia utoe nguo wewe. Wanasema utoe nguo. Sasa mimi nimelala hapo, ile kitu ilinishtua nikaamuka, daktari yako, ule jamaa mwingine yako. Sasa wewe Njoroge Muturi unajua hii kazi sijasomea. Doati sikatai unatengeneza gari, lakini kama unajua kufungua injini, tumbo iwezi kushida. You know, sasa twende kwa babangu. Do you know my father? Babangu ni wale wasemi, sinawaambia hiyo ingia character. Nimepiga babangu. Amenipigia nikasema, vipi mzae Mtunguyas? Unadu nini Mtunguyas?
Njoroge, sina kuambia sisikia Gisheng. Ongea Kiswahili. Nikamwambia, "Ai mzae. Mazi kuwa digital. Mazi ni aje kuwa analog. Mzee wangu uko down." Njoroge, hatutaendelea kuongea Kiswahili. Tutaendelea kuongea Sheng, ongea Kiswahili. Njoroge, nilikuwa nataka unisaidie 3,000. Nikamwambia, "Mzae, niko down, lakini nikipata na kutumia." Njoroge, sisikii. Niambie unataka nini? Nikamwambia, "Okay baba, sina pesa lakini nitakutumia." 5 minutes later nikapata do, nikapigia babangu. "Mzae, sema jaja kushuka. Manze nimekuwa chuka pa 10. Sijui nikutumia ngapi." Sema mtu wangu. Ah, mtu wangu sasa ndio umeanza kuboga. Hata tuko hapa na Mokoro tunashikisha. Nikamuuliza, babako unashikishanga? Tunashikisha ugali na dhokoma. Lakini tuma pesa. Sasa nikatuma pesa wrong number. Alafu nikampigia, "Mzae, sema blanda. Imagine nimetupa kapa 10, wrong number." Akanyamaza. "Mzae, uko hapo?" Njoroge, sina kwambia sisikia Gisheng. And you know, kukua DJ, it takes, lazima ukuwe ule mtu anaweza deal na crisis. For example, una play song alafu ikwame, just talk. For example, ndio hiyo wimbo, alafu inakwama, unaongea. This is DJ E representing Churchill Show and Carnival. This is the biggest DJ in Eastern Central Africa. Unakuwa ume correct mistake. Chik chik chik, alafu inaru. Ikikwama tena, you do the same thing. This is DJ E representing Carnival and Churchill Show. You know why we do? Pulo. Unarudisha. Anko yangu Njoroge Muturi alijaribu. Ameenda ametafuta kazi. Mimi naweza fanya DJ. Akaambiwa unaweza mix reggae. Kwanza reggae ya 42 nilikuwa na mix. Nipe kazi uone, sitakuangusha. Akapewa hiyo kitu. Sasa ajui kudeal na crazy. Kwanza akaeka ngoma. Alafu kikakwama. Chiki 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 chiki. This is DJ Njoroge Muturi representing the Rockwood family. Pulo. Akakuwa amecorrect hapo akaendelea. Akiimba imba tena ikakwama. Chiki chiki chiki. Manager tũtingĩruta wĩra ũyũ tondũ wa rĩrĩ. Thank you ladies and love you all.
Twende. Aki. You know, wanasema faulu. Faulu wants to give everyone a faulu. They want everyone to faulu, and to faulu, all you have to do, they have their loans. They're offering the lowest loan interest rate as low as 9. Teremuka, teremuka. Bado tujamaliza. The low as 9.5%. What you need to do, just open an account with Faulu to borrow up to from 500 to millions to teremuka tena. Haki ya nani? Enjoy as interest as low as 9.5%. Mama sai hapa chacha. Hapa.
Wewe, hawezi kaa hivyo. Hawezi kaa hivyo. Wewe, ngoja.
Remember to win along with Faulu, SMS loan to 0 0708 000 1111.
Wewe. Mbona unataka watu wakae hivyo? Hebu tufanye hivi. Faulu, by the way, is giving the lowest rates at 9.5%.
The lowest.
20, 20.
Yes. Up. The lowest loan rates as below 9.5%.
Oh, 9.
Remember, all you need to do is open an account with Faulu to get loans 5,000 to millions.
Chini kwa chini.
Hata ng'ombe yako unapata loan yake.
Faulu.
SMS loan to 0708 00 111.
This guy came here as a very young boy, but right now he's a mega star just from winning Africa Male Artist of the Year. I know he's won so many awards. Ladies, you got to love this. Ladies and gentlemen, let's show your love. Let's rise up and show your love for one and only Bahati. Bahati.
Nairobi.
Hey!
Maana kubwa kwangu mami.
Everybody.
Niambie.
Bahati.
Ati nini? Kutoka ati
Everybody now.
ni zawadi nono kwangu haki.
Bahati.
Bahati, what a journey, what a safari, Bahati.
Nashukuru.
Hey, say mazee, now what kills me is your humility, mazee. Safari imekuwaje?
Imekuwa poa.
Ehe.
There is a God.
There's a God.
Yeah.
You know, people don't know your story. Hebu ambia kwa kidogo your story.
Nasema kuna God, kuna God.
Yeah.
Niko na unajua 2 years from Children's Home kukuwa male artist of the year and now named as best gospel artist Africa, Afrima Awards. Niko much humble.
Au sio? Hey. What was your wish in life? Ulikuwa na tumaini kwa nini?
Ndoto yangu kubwa.
Yeah.
Ndoto yangu kubwa imekuwa, unajua nimetoka place sikuwa na story, unaelewa?
Right. Yeah.
Na ndoto yangu kubwa imekuwa, nilikuwa naota siku moja God aniweke place kila Eastland child ajue, unajua Lupita vile alisema dreams zetu ni valid, si uongo, una get.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Na nilikuwa nataka kuchange background ya society yangu, unaelewa?
Uh-huh. Yeah.
Nilikuwa nataka kuchange hiyo society, na mimi si the best, unaelewa? Mi siwezi imba, kuna watu wanaweza imba zaidi yangu, kuna watu wanaandika mziki zaidi yangu, lakini kitu nilikuwa na work hard, vile nilisema last time, nilikuwa nataka kuonyesha ile children's home nilikuwa na kila mtoto kutoka Eastland, yani kila kitu ni possible.
Yeah. Right. Mm. Yeah. Uh-huh.
I need kupata A kwa exam, but ile place uliachia, hata kama ulipata D form 4, unaweza get A kwa life ukiamini kila kitu ni possible.
Yeah. D for Dondori Donkey. Oh yeah. I'll see you. Bahati, how do you come up with songs? Because every song you do is a hit.
By the way, nataka kusema asanti sana, asanti sana.
Uh-huh.
Hawa wasee wamekuwa wakinisupport sana, yani.
Uh-huh.
Wamekuwa wakinisupport sana.
Yeah.
Vile nimesema mi si ati mi ni the best.
Mm-hmm.
Kuna watu wanaimba na Kiswahili hata zaidi yangu, unajua.
Mm.
Wanaweza amka kesho waseme watasikiza Diamond peke yake.
That's true.
Lakini kwanza nataka kusema asanti sana, yani kila Mkenya mwenye amekuwa akijipea hiyo time na anisikize, unaelewa?
Mm.
Na support yao ndio imekuwa ikinifanya ule, unajua, na inanipeanga
Motisha.
ile nguvu ya, unajua, ya kuendelea na unajua kutaka kuandika hata zaidi.
Kuendelea. Right.
Na mimi kitu na promise, yani
Mm.
nita give my best, naelewa.
Yeah.
Kitu naomba sana waniombee hawa ni natamani ni remain ule Kevin Bahati alikuwa, naelewa.
Eh. Eh.
Najua tunaenda far zaidi, but waniombee sana nikumbukange mimi bado ni Kevin.
Yeah.
Najua kuna master wengi walikuja, mi si star wa kwanza wameona na wameenda, but waniombe sana nikumbukange.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Right. Yeah.
Najua kuku ule Kevin Bahati, hiyo ndio ile dream yangu kubwa, na kukumbuka bado kuna ule God na kuna wale wasome kwa kinisupport.
Kevo. Yeah. Great. By the way, na tunakutakia all the best. You'll be bigger than just.
Nashukuru.
It is possible.
Amen. Amen.
I just believe it. Si ndio? Au sio?
Amen. Nashukuru sana kwa support.
Karibu sana.
Najua mimi ndio the first artist kuja kwa show yako mara mbili na niko humble, si take it for granted.
Ehe. Karibu sana. Because I told you you'll do it. Si ndio? And now you're doing it.
Amen.
Na utakuja tena, si ndio?
Amen. Nitarudi.
Au sio?
Nitarudi.
So can you do for us some barua, because wengine wetu barua ndio nyingi, au sio?
Waamke tumalize, si ndio?
Tumalize in style together. Uimbe barua.
Sema ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki? Sema nami. Kazi sizo za riziki. Ati nini? Ngapi nimeandika kwa njia ya muziki? Sema nami. Ngapi nimeandika kazi sizo za riziki? Nikikuita penzi penzi penzi, nikikuita dadi, nikikuita penzi penzi penzi.
Bahati.
Na kufunga nilifunga ila siri sitaki wajue. Msamaha nikaomba kwa magoti nisimuzingue. Ikufunga nikafunga ila siri sitaki wajue. Msamaha nikaomba kwa magoti nisi. Sema nikikuita penzi penzi penzi.
Ati nini?
Sema nikikuita penzi penzi penzi. Sema ati barua yangu nimeona ni